Zuchu amerusha jiwe gizani na haieleweki ni nani litampata, kwa sababu unaporusha jiwe gizani, yani kabisa huwezi ukajua litatua wapi, ila kwa wewe ambaye unajifikiria ni wewe, basi moja kwa moja litatua kichwani kwako bana, kwa sababu huwezi jua bana kama hili alilolituma linaenda kwa Mwijaku, linaenda kwa Mange, linaenda kwa Nai ama kwa nani, lakini bila shaka ni kwa mahasimu wote ambao wanamdisi, wanalifuatilia penzi lake na mambo mengine kama hayo, kwa sababu maneno ni mengi sana. And of course Zuchu anazidi kung'ang'ana kwa Diamond Platnumz na Diamond anazidi kung'ang'ana kwa Zuchu, licha ya kwamba vitu vingi sana tunavishuhudia. And by the way, kama ulifuatilia vizuri kabisa interview ya Zuchu aliyofanya na Wasafi kupitia The Switch siku za hivi karibuni, alizungumza mengi sana, unafahamu Zuchu anadiriki kusema kwamba yeye ni mtu ambaye awali hakuwaga mtu wa second chance, yani kwamba mtu yoyote akimzingua wa karibu, iwe ni mama, iwe ni mpenzi, iwe ni nani, yeye huwa hakupi second chance, ila haelewi Diamond Platnumz amemkamataje. Kitendo tu cha kile tu kikubwa cha kukisiana na Fanta na yeye Zuchu ameweza kukisamehe. Je, ni tukio gani ambalo anaweza Diamond Platnumz akalifanya la kumuumiza Zuchu alafu eti Zuchu asimsamehe? Kwa sababu lile ni kubwa unajua, na hakuna aliyetarajia kumuona Zuchu eti ndani ya siku mbili atarudiana na Diamond Platnumz, hakuna aliyewaza. Lakini Zuchu aliamua kusamehe na akatueleza kabisa namna ambavyo jambo lilivyokuwa, lakini akaweza kumsamehe. Lakini anakuambia kadri siku zinavyozidi kukua, kusogea ama yeye umri unavyozidi kwenda, anagundua kabisa kwamba yani kusamehe ni kitu ambacho unapaswa kukifanya, kwa sababu ukisema eti kila akikukwaza, mtu akikukwaza umove on, wewe uachane naye, utaachana na wangapi? Kwa sababu kwenye mahusiano vitu kama hivyo lazima viwepo. Sasa inategemeana tu na yule mwenzako ameexplain vipi na umemuelewa vipi, maisha mengine ni lazima yaendelee. Kwa hiyo Zuchu ni kama ametuambia kwamba kuachana na Diamond Platnumz yeye kwake sio leo wala kesho, ni kwamba ataendelea kung'ang'ana no matter what. Wabongo wa Swahili ama wabongo wa English wanasema hivyo kwamba no matter what, lakini ndio hivyo, yani no matter what, yeye anakuambia kwamba yani iko hivyo, yani hatoweza kuachana naye na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii pia Zuchu amekuja na dongo lingine kupitia kwenye Instagram page yake. Hii ni baada ya Nai kurusha dongo lake na yeye kumwambia Zuchu kwamba kama umemchoka tuachie sisi, sisi ndio mafisi na mambo mengine kama hayo, japokuwa aliachika lakini hapangiwi cha kufanya chochote kwa sababu pesa ndio inatumika. Sasa Zuchu naye pengine amemjibu yeye, amemjibu Nai, ama pengine anazungumza na Mwijaku ama yeyote yule. Anazungumza Mwijaku kwa sababu kuna kipindi Mwijaku alikuwa anasema kwamba Zuchu pale kwa Diamond Platnumz anatumika tu, na pengine Zuchu yuko pale kwa ajili ya pesa, kumchuna Diamond pesa na kadhalika. Sasa watu wanasema yani Zuchu anachuna vipi kwa Diamond wakati yeye mwenyewe kazi yake unaiona, kazi yake inaonekana, anafanya kazi kwa juhudi na pesa anazipata. Yani Zuchu kwa Diamond Platnumz huwezi ukasema kwamba eti ameenda pale kumchuna kwa sababu yeye mwenyewe ana haso. Labda tu kusema kwamba yuko pale kwa sababu anajua tu akizinguana ama akimkataa Diamond Platnumz maisha yake yatakuwa magumu, kwa sababu kamwe hataendelea kufanya kazi usafini. Unajua kwa hizi hela ambazo anazipata sasa hivi hataweza kuzipata hata kama awe kwenye brand gani, awe kwenye management gani yoyote ile, unaelewa. Kwa hiyo Zuchu bana kupitia kwenye page yake akashare hizi picha. Yes, akashare hizi picha alafu akaandika, japokuwa namchuna kang'ang'ana humo humo, hani wangu akinuna na mkatia viuno. Ameandika hivyo. Sijui umemuelewa, umemsikia ama niongeze sauti. Yani anasema japokuwa namchuna kang'ang'ana humo humo, hani wangu akinuna na mkatia viuno. Ni maneno ambayo Zuchu ameandika mwenyewe kupitia kwenye peji yake. Unakumbuka kuna kipindi aliandika hajapendea makalio kakipendea kifua. Sasa watu akasema jamani, ni sawa Zuchu hujaenda Uturuki na pengine tunakupenda namna ambavyo unajiamini. Wengine wanamwambia Zuchu usiende, mwili wako ni mzuri, na pengine Diamond Platnumz amependa hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu wanawake wote ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz ukiwaangalia awali walikuwa ni wa kawaida tu, lakini sasa hivi wote wameenda kujisajari. Ukianza na Zari, uje kwa Hamisa Mobetto, uje kwa Tanasha Donna, wote sasa hivi wamejisajari. Pengine si vitu ambavyo anavipenda Diamond, ndio maana aliweza kuwapendea vile vile na shepu zao za kawaida, ila once wamekuja kujifanya vile, sasa hivi Diamond hana time nao. Sasa Zuchu akawa anamwambia wewe usiende huko, ndo akaenda akasema kwamba wala hajapendea hayo makalio ambayo mnahisi kwamba mimi sina eti na vitu vingine kama hivyo, lakini mimi kanipendea kifua. Lakini bado akawa anamwambia Zuchu, mbona kifua chenyewe Zuchu hauna? Sasa kwa kifua ulichokipendea ni kipi? Huwezi kujua jamani. Unajua kila mmoja anakujaga na kitu chake. Huwezi ukasema kile ambacho Huyu amependea, ni mwanaume huyu amependea kwa mwanamke huyu, ndicho ambacho atakipendea pia kwa mwanamke mwingine atakayekuja. Yani kila mmoja anakujaga kwa sifa zake na kwa namna yake. Sasa ndo hivyo bana, Zuchu ameandika japokuwa na mchuna. Kwa hiyo ni kama amekiri kwamba ni kweli mimi namchuna, ni kweli kwake nina pesa, nimefuata pesa na kadhalika, lakini ndo hivyo yeye hajali kuchunwa na mimi, ameng'ang'ana. Kwa anajaribu kutuambia kwamba Diamond Platnumz ameng'ang'ana, yani ameng'ang'ana, hataki kumwachia Zuchu hata mara moja. Yani hataki kabisa kumwachia Zuchu. Kwa hiyo hata kama Zuchu akimpiga Diamond tukio lolote ile, bado Diamond atamsamehe Zuchu. Kwa sababu yani kang'ang'ana humo humo, hata kama mimi namchuna, hata kama anachukua pesa zake, lakini bado yupo hani wangu. Anakuambia hani wangu mimi, Diamond wangu akinuna namkatia viuno. Sasa hapa kwenye hani wangu akinuna namkatia viuno, ndipo sasa watu wakamwambia Zuchu, so ulisema hajapendea hiko, amependea kifua. Sasa iko kiuno ni kiuno gani ambacho unakizungumzia? Tubaki pale pale kwamba una kifua na hauna kiuno. Lakini the way haya maneno yalivyokaa ni kama mstari hivi wa ngoma ambayo inakuja, ama mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ambayo mpya, kwa ngoja tusikilizie itakavyokuwa, lakini ni mistari ambayo pia inaelezea mahusiano. Means Diamond Platnumz, kama ile mtasubiri sana, kama nini, mengi sana ambayo ameyaimba kuhusiana na Diamond Platnumz. Basi hata huu pia kuna maneno mengi sana ambayo bila shaka itakuwa ni vijembe kwa wale mahasimu, lakini pia itakuwa ni maneno mazuri kwenda kwa Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Wengi sana wamecomment, unaona kama mama yake Khadija Kopa aliandika twende twende hani, unaona kamtagi pale official Zuchu. Pengine hii ngoma itaenda kwa jina la Hani kwa sababu hata mama yake ameishabikia hapa. Laiti kama angekuwa ameandika tu maneno ya mapenzi kwenda kwa Diamond, sidhani kama naye mama yake ambaye ni Khadija Kopa angeweka neno hapo, lakini pengine ni wimbo ndo ameanza kupromote kwa namna hiyo, unaona. Lakini mwingine akacomment hapa akamwambia Nicki Minaj wa Unguja. Yaani amemuita Zuchu yeye ni Nicki Minaj wa Unguja, Zuchu akacheka sana. Lakini mwingine hapa akamwambia haya bana, sasa hivi kafuata viuno na sio kifua. Anamkumbusha yale maneno ya Zuchu kwamba aliyosema hajafuata hiko kiuno ama makalio, amefuata kifua. Kwa sasa hivi anamuuliza kwamba je, Diamond Platnumz sasa hivi amefuata viuno? Yaani amefuata kiuno, bana sio kifua tena. Unaona, lakini wengine wamecomment sana hapa, wengine wanamwambia mbushusha huo wimbo na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akacomment akasema wewe mrembo una maisha. Dai, yani amemwambia wewe mrembo una maisha. Dai alimkana Hamisa kwa TV, kwa National TV. Wewe alisema hana girlfriend kwa International TV. Wacha kuumizwa moyo dada, Mungu atakujalia bwana mwema ambaye anakuheshimu. Kwa ni kama alikuwa anamjaribu hivi kumsihi Zuchu na kumwambia kwamba yani Dai unafahamu alimkana Hamisa Mobetto kwa National TV, yani kwa TV za hapa Bongo aliweza kukana Hamisa Mobetto. Lakini hata wewe Zuchu pia Diamond alishawahi kusema kwamba hana girlfriend, wakati wewe ni nani girlfriend wake? Aliwahi kumwambia kwa sababu Fantana alituambia, alimuuliza Diamond Platnumz na akasema hana girlfriend. Unaona, ni hayuko kwenye mahusiano, ndio maana Fantana akajiachia vile. Kwa ni kitu ambacho anamkumbusha hapa kwa International TV, ile Netflix iko inaenda worldwide. Diamond alikukana pale. Kwa hiyo acha kuumizwa kama tayari ulishakanwa, kumbuka kwamba yapo mengi ambayo yanakuja huko na mambo mengine kama hayo. Unaona? Kwa hiyo iko hivi jamani, Zuchu ameweza kushare huo ujumbe, lakini wengine wakahisi kama pengine ni ujumbe kwenda kwa Nai, kwa sababu Nai alishusha mistari yake hapo, Nai pia akawa anaandika na kamwili kamekuja nyewe nyesi mnaona, lakini akaweza kumposti Nai Diamond Platnumz kupitia kwenye page yake ya Insta story, na akaweza kushare pia posti hiyo akiimba huo wimbo kwamba kama umemchoka tuachie sisi na mambo mengine kama hayo. Kwa ni kama Zuchu anajaribu kumwambia Nai kwamba wala sijamchoka na bado utaendelea kuona mashambulizi wewe mpaka utakaa chini mwenyewe na kusema hiki ni nini. Kwa ndo vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa by the way, unajua. Kwa Zuchu anakuambia japokuwa na mchuna kang'ang'ana means yani yeye kwa Diamond Platnumz hachomoki na hata Diamond Platnumz kwa Zuchu hachomoki. Maisha yao ndo hivyo, na ndo kama hivyo ameahidi atamzalia watoto wawili. Kasema kwamba yeye atazaa watoto wawili lakini mpaka ndoa. Sasa hapa ina maana Zuchu naye ameweka mkazo wake, yani si mtu wa kujiachia kama wengine ambao wamejirahisisha na kujikuta akimzalia Diamond Platnumz watoto wawili, mmoja nini, na wengi sana walikuwa wakimpa warning hiyo Zuchu. Zuchu kaa kwa kutulia, usikubali mtoto. Kumbe ni kweli Zuchu ana akili zake bana, lakini ngoja tusubiri bana. Watu wamemwambia Zuchu, tunatunza maneno yako, tunatunza kwenye yani tunatunza kwenye notebook zetu, kwenye diary zetu. Siku likija kutokea la kutokea ukapata mimba kabla ya ndoa, tunakufungulia mafaili yako, tunakwambia Zuchu, si uliona? Anyway, achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni